Okay. Na mpaka sasa hivi tunazidi kuendelea mbele tukiwa timu ya New York sasa hivi imeshakuja tayari kutoka all the way New York kuja hapa Maryland DMV, lakini sasa inasikitisha sana mpaka sasa hivi timu ya DC bado hawakuwa tayari kutokana na mechi ambazo wametayarisha wao naona wenyeji. Inasikitisha sana kuona mpaka kiwanja sasa hivi hakijafunguliwa mpaka sasa hivi saa 9, saa 10:30 na kwenda. Wamesema kwamba kiwanja kitafunguliwa saa 10 na mpaka sasa hivi kiwanja hakijafunguliwa. Kwa kweli inasikitisha sana, wenyeji wetu bado hawajakuwa katika mwenendo wa kufanya utaratibu wa kutimiza masaa yale ambao wamekamilisha ili wafungue milango kama hii sasa hivi imefungwa. Kwa hiyo wenyeji wetu wameshafika wageni wetu wameshafika pale wanapiga zoezi, lakini inasikitisha sana kuona bado uwanja hujafunguliwa mpaka sasa hivi saa 10:30 na kwenda kuelekea saa 11. Kwa hiyo lakini mpambano mpaka sasa hivi wameitayarisha New York wapo na ndugu zetu wa DC wameshafika, tutapata moja mbili tatu ili kwa clip na wao. Asante sana, tunawatakia mechi ya leo heri ya kirafiki. Mchezaji wa New York atajitambulisha jina lake, yeye ni nani, alafu atatuelezea kuhusu mpango mzima wa mechi ya leo. Twende pamoja mwanangu.
As NY Ibra represented from New York, we bring the soccer from DC Capital City.
Ndio.
Tunataka kuwaonyesha mpira manake. Sasa we doing it.
Ndio.
The team from New York.
Okay.
Kwa hiyo hapa hamna kitu kinachoharibika, tumejiandaa vya kutosha, kila kitu kiko safi. Tunawasubiri DC waje ili tuweze kuwakamilisha ujuzi ambao tuliojifunza kutoka kwenda kuwaletea hapa. Kwa hiyo hapa ni ushindi tu.
Ya mechi ya, labda ongelezea mechi ya leo kidogo, yani kuhusu madhumuni na madhumuni yake manake.
Mechi ya leo ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu sana na watu mbalimbali kutoka sehemu tofauti, kwa sababu imetangazwa kwa muda mrefu sana, na ukiangalia DC na New York, hawa watu ni watani wa jadi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuliandaa hii mechi toka muda mrefu kama Yanga na Simba.
Kama Yanga na Simba vile. Labda tuwape mfano
Yaani hapa tukiongelea swala la New York tu ukisema na DC kuhusu mpira, watu walivyojiandaa na watu wanavyosubiri kwa hamu na watu wanavyotaka kuona mpambano huu matokeo yake yatakuwa vipi kutokana na majigambo yaliyokuwa yanawekwa siku hadi siku, kwa sababu watu wa DC walisema kuwafunga wao sawa sawa na paka, yani sawa sawa na sungura kumkaba kobe, na sisi watu wa New York tukasema kutufunga watu wa DC sisi sawa sawa na samaki kummeza paka.
Ndio.
Habari ndio hiyo hapo.
Na sasa kwamba nyinyi inasemekana mmetoka hapa mmepita pale Swahili Village kula kabla masaa mawili hivi. Mamoni ili nikosa kula kabla masaa mawili, mmeenda kula ugali pale.
Alikuwa kosa hilo kwa sababu tumekula vyakula ambavyo vimeshaandaliwa kwa ajili ya watu wa sports. Hatukwenda kula vitu vizito ambavyo vinaweza vikatuathiri baadaye. Hakukuwa na wali maharage wala nini pale. Vitu vilivyokuwa vimeandaliwa kwa wachezaji na vilikuwa viko sawa sawa kabisa, hatukuwa na matatizo yoyote kuhusu kukimbia, kuchoka, kufanyaje au kutuathiri kimchezo.
Mwisho kabisa kiusalama, safari ambayo umekuja nayo hapa kutoka New York, kwa maana tunasikia umetoka saa 4 kule mpaka kufika hapa asubuhi. Je, unahisi vipi safari yenu?
Sisi hatukutoka, tumeondoka mapema kabisa. Tumeingia hapa toka saa 7.
Ndio.
Toka saa 7 mchana.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa na masaa 5 mzima ya kuweza kutulia. Tulikula mapema, tukatulia, tukaenda hoteli, tukafanya masaji, tumejiandaa vilivyo, tumekuja hapa, tuko vizuri kabisa. Hakuna hata mchezaji ambao atasingizia kitu chochote au ataathirika na kitu chochote kutokana na uchovu.
Baada ya mechi mtarudi New York au kuna
Kamili imekamilika. Baada ya mechi hatuwezi tukarudi New York kwa sababu hapa hapa kuna party zinaendelea usiku. Kwa hiyo kuna baadhi labda wanaweza wakaondoka, lakini sisi tuko hapa hadi kesho.
ndio.
Hakuna mtu yote atakayekuwa anaondoka usiku wa leo.
Unaambia nini ambao walikuja leo, hawasokuja leo?
Wasiokuja na ambao wamekosa utamu, wamekosa uhondo, wamekosa mahanjumati, wamekosa raha ambayo ilikuwa inasubiriwa na wapenzi siku zote kutokana na majigambo ya siku zote. Kwa hiyo wamekosa uhondo kama wao na watajutia, lakini bado nafasi wanayo, wanahitaji kutia timu tu. Tutaandaa vilivyo.
Asante.
Habari ndio hiyo hapa.
Atupo na kocha New York leo katika mechi ya DMV hapa Washington DC. Umekuja kushiriki kucheza na wenzio Tanzania wenzao kutoka hapa Washington DC. Ni kocha kutoka New York, atajieleza jina lake na atatuambia mechi hii na madhumuni kama alivyo hapa sasa hivi.
Jina langu naitwa Salimu Akida, ni kocha wa timu ya New York. Dhumuni hasa la mechi hii ni kudumisha urafiki baina ya Watanzania wa New York na Watanzania wa Washington DC. Kwa hiyo tumekuja hapa kufurahi kwa pamoja na ndugu zetu na holiday kama ambayo wengi unajua kwamba ni siku ya holiday. Tukutane, tufurahi, tushereheke. Kwa hiyo ndio lengo kuu la madhumuni ya mechi hii.
Na mmekuja wangapi? Naweza kukisia kama hivi.
Tumekuja wachezaji 18 na washabiki wetu takribani 13. Kwa hiyo tuko watu kama 40 na kitu hivi.
Ndio. Okay, na safari yenu kutoka New York kuja hapa?
Safari tulikuja kwa mafungu fungu, wengine walikuja na basi la kukodisha. Mimi mwenyewe nilikuja na Amtrak, nilichelewa kidogo, lakini nashukuru nimewahi na washabiki walikuja na mabasi yao. Kwa hiyo tuko pamoja sasa.
Umejipanga zaidi kutokana na mechi ya leo?
Tumejipanga na tunaamini kabisa tutashinda. Tunachoomba tu wananchi wa DC watoke kwa wingi waje washuhudie. Kwa kweli leo tukikipigwa atakachokipata DC kitakuwa historia hapa.
Inasemekana wachezaji wako wamefikia katika Swahili Village Hotel ambayo kula kabla masaa matatu yaani mechi kuanza. Je, unahisi hili sio kosa kwa wao kwamba
Amini walichelewa kwa sababu mazingira tuliondoka saa 4 asubuhi. Kwa hiyo mpaka kuingia pale na kuambia mtu asile ilikuwa ni kama kifungo. Isipokuwa tu walikula kiasi kidogo cha kujishikiza ili wapate nguvu za kuingia uwanjani.
wamepata energy?
Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa wale ambao walokuja unawaambia nini kwa mechi ya leo?
naomba tuwaangalie mpira utakavyokwenda.
Ndio.
Mwamuzi dakika 90 waangalie jinsi gani mpira utakaochezwa leo.
Asante sana bwana coach, nakushukuru sana ukiwa na rekodiwa na Swahili Villa blog.blogspot.com.
Asante.
Nakutakia kila laheri katika mechi ya leo.
Asante sana bwana Swahili.
Asante.
Asante, tuko pamoja bwana.
Asante. Tunazidi kuendelea mbele hapa, tunaye katibu ambaye atajitambulisha jina lake kutoka all the way from New York kuja kuangalia mpambano wa leo wa DC pamoja na Watanzania kutoka New York. Tuambie katibu.
Kwa jina ni Douglas Mhela, ni katibu New York City, New York State, Connecticut, Pennsylvania pamoja na New Jersey.
Ndio.
Tumekuja hapa leo kutoa dozi tu.
Ndio, nia na mazumuni.
Nia na mazuni ni kupata ushindi na kuwafunga hawa vijana wa DMV.
Ndio.
Kwa hiyo jamani, tumejiandaa dozi ili muweze kufunga midomo yenu jamani, maanake mmesema sana.
Okay. Labda una uhakika gani kama mechi ya leo mtashinda?
Sisi jamani tumejiandaa, tumekuja hapa tumejiandaa, tumefanya mazoezi na tuna nguvu zote na tuna uwezo wote.
Ndio.
Kwa jamani, leo ni 4, ikiwezekana 4.
Ni nne. Una uhakika. Lakini inasemekana kwamba vijana wako wametoka New York moja kwa moja wamekwenda Swahili Village kula, na inasemekana wamekula ugali sana kabla masaa mawili mechi kuanza.
Kula ugali sana.
Ona hili sio kosa na kama mtachapwa na DMV.
Hatukwenda kula, tulikwenda kuangalia mechi ya Atletico na Real Madrid and then unajua tena kabaiti kamoja tukala
Okay.
Na bia
sio.
Okay, labda twende nia na mazumuni ya mechi hii sasa kwamba ni
mwekundu.
Ni kujenga udugu kati ya DMV na New York.
nini
Sisi wote hapa ni Watanzania na tunapenda kuwa pamoja. Kwa hiyo sasa tumeona kwamba tuje huku ili tuweze kushirikiana na ndugu zetu wa DMV katika wa DMV katika kuendeleza udugu.
DMV. Asante sana katibu, tunakushukuru sana, karibu sana DC na tunakukaribisha, lakini kumbuka kwa mechi ya leo ni vigumu sana kushinda.
Tutashinda tu.
Haya bana.
Asante.
Timu ya kutoka New York, ingawa ni vijana wadogo.
Ukiwa kama mdau wa DMV miaka mingi hapa tangu mwaka 2000 na kukumbuka. Unataka kuambia nini wadau ambao wanaangalia video hii kuhusu mechi ya leo? Kwanza tungeomba ujitambulishe jina lako.
Mimi naitwa Bwana NS Casey na mimi ni mmojawapo wa washabiki wa timu ya DMV, na uhakika kwamba timu ya New York itafungwa leo kwa sababu timu yetu imejiandaa.
Ndio.
Timu yetu inafanya mazoezi kila siku. Kwa hiyo hii timu unavyoiona hapa ni vijana wadogo, lakini sisi tuna wazee ambao wamebobea, wachezaji wa mpira wa siku nyingi. Kwa hiyo tutawaonyesha hawa wadogo kwamba mpira unachezwa vipi.
Okay, unahisi udogo ni tatizo au utu uzima ni tatizo kwenye soka?
Hapana, ni experience, tuna experience kuliko wao. Tunawafundisha mpira ya soka.
Experience gani ambayo wenyewe mlikuwa nayo?
Tunajua mpira. Wengine tunacheza Tanzania na tumekuja kucheza hapa. Kwa hiyo tunawafundisha.
Kwa mmejiamini vipi kuliko kuwafunga New York? Kwa sababu ni watoto wadogo na wanafanya mazoezi kila siku kama unavyoona picha kwenye Swahili Villa, unavyoona katika entertainment zao wanavyopiga mazoezi. Wewe unahisi kwamba ni rahisi watu wazima kuwafunga watoto ambao sasa hivi wanakula vya kutosha, yani na wanafanya kazi vya kutosha ili kuendeleza vipaji vyao, sio kama nyinyi mlochoka?
Dakika 90 utaziona tu kaka. Kwa hiyo hatuwezi kuongea sana, unataka tuwaonyeshe tu. Wazazi wao si wako hapa, wazazi wao ndio watakuwa wenyewe watakupigia makofi watu wa DMV.
Nashukuru sana bwana Kesi na tunakutakia kila la heri katika mechi ya leo.
Asante sana.
Okay. Asante.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 1, 1, 1, 1.
Utaisikia, 1, 2, 2, twende, twende.
Utaisikia, utaisikia, twende utaisikia.
Umeona?